55,000 wa Sudani wakimbilia nchini Chadi. Na katika michezo na burudani, timu ya Mkwawa Queens yaendelea kujinoa tayari kwa michuano. Ujambo na karibu katika taarifa ya habari ya UoI Digital itakayo kuangazia habari za kitaifa, biashara na uchumi kimataifa, michezo na burudani pamoja na msamiati wa leo. Utakuwa nami Samson Daudi. Tafadhali uungane nasi. Habari kamili. Uongozi wa manispaa ya Iringa unaendelea na mikakati ya kuboresha swala la usafi wa mazingira ili kuifanya halmashauri hiyo kuendelea kufanya vizuri kitaifa na kimataifa kwa ujumla. Mwanahabari wetu Ali Miwili ana taarifa zaidi.
Mikakati hiyo ya manispaa yamebainishwa na meya wa manispaa ya Iringa Ibrahim Ngwada wakati akizungumza na UoI Digital ofisini kwake. Katika maelezo yake, Ngwada amefafanua nafasi walioshika kitaifa na kimataifa na mikakati walionayo kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Sisi kama halmashauri tunaendelea na ufanyaji wa jitihada ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kubaki kwenye hali hiyo ya usafi mzuri zaidi hapa. Bado magari yetu yanaendelea kuzunguka mitaani, bado tunao vibarua ambao wanazunguka katika maeneo mbalimbali ya mji wetu kusafisha. Bado tunaendelea kutoa elimu kwenye jamii kwamba kila mwanajamii ahakikishe anasafisha katika maeneo yake. Lakini hivi karibuni pia tumeingia ubia na makampuni mbalimbali kwa ajili ya usafi wa mazingira kwenye mji wetu. Kwa jambo hilo tunaendelea nalo kuhakikisha mji wetu uwe kwamba uwe safi zaidi kadri ya siku zinavyozidi kwenda.
Mimi naweza nikalichukulia kulingana na tafiti zilizofanyika kiserikali mpaka wakagundua ni mkoa wa pili. Naweza nikalichukulia ni sawa, lakini waongeze juhudi kwenye usafi, wazingatie usafi yani kiujumla, kuepusha magonjwa mbalimbali, na mkoa wenu uzidi kupendeza na pia uweze kushika nafasi hiyo moja iliyobaki.
Cha kwanza ambacho naweza kuambia wananchi wenzangu, kwanza ni lazima tukubaliane na jitihada ambazo zinatolewa na serikali ili kuweza kutekeleza lile ambalo tumelilenga, ikiwepo tunawekewa maeneo fulani dustbin. Lazima kama wananchi tukubaliane tutumie dustbin zile kwa usafi na kwa ufasaha ili mambo yaweze kuwa sahihi. Lakini zipo sheria mbalimbali ambazo zimewekwa, usikojoe hapa, usitupe taka hapa, ni lazima tuzizingatie. Aidha unajua kusoma au hujui kusoma, muhimu tu ni kufuata sheria ambazo zitaweza kutusaidia mkoa wetu kuendelea kuwa unaongoza katika nafasi hii ambayo iliyo.
Toka kuzungumza na meya wa mkoa wa Iringa na amedhihirisha kuwa Iringa inashika nafasi ya pili kitaifa kwa usafi. Pia wananchi kutoka mkoani Iringa wameeleza mitazamo na maoni yao kuhusu swala zima la usafi katika jamii. Nikiripoti kutoka Kihesa mkoani Iringa, mimi ni Ali Miwili wa UoI Digital.
Wakazi wa manispaa ya Iringa wanaofuga mbwa katika majumba yao wametakiwa kuhakikisha wanawapatia chanjo mbwa wao na kuwafungia wakati wa mchana ili kuepusha madhara kwa jamii. Alvin Maligo ana undani wa taarifa hii.
Agizo hilo limetokana na madhara yatokanayo na uwepo wa mbwa hao, ambapo siku za hivi karibuni mbwa wamesababisha madhara kwa mtoto huko Mkimbizi. Agizo hilo limetolewa na Meya wa Manispaa ya Iringa, Ibrahim Ngwada, wakati akizungumza na UoI Digital juu ya hatua iliyofuatwa na serikali yake ya kukabiliana na madhara yatokanayo na mbwa wanaosambaa ovyo mitaani.
Kuhakikisha mbwa hao wanapatiwa chanjo, lakini pili, kuhakikisha mbwa hao wanafungiwa badala ya kuachwa kuwa mbwa wanaozagazagaa ovyo. Ni kuhakikisha kwamba tunateketeza mbwa. Tayari askari wetu wako barabarani, wale mbwa wote ambao wanazagaa ovyo bila kuwa na waangalizi wanauliwa, kwa sababu hakuna namna nyingine ya kuteketeza isipokuwa ni kuwaua mbwa hao.
UoI Digital pia imezungumza na baadhi ya wananchi ili kufahamu ni kwa namna gani wamepokea wito huo wa meya.
Mimi kama mkazi wa Mtwivila na shauri kuhusu ufugaji wa mbwa kwa ukiwa mazingira mazuri. Kwa mfano, unapofuga mbwa kama mlinzi wako namba mbili, unapaswa kumtengenezea banda, kumlinda, kumpa chanjo, usimwache azurure kiholela.
Vizuri kwenye masuala mzima wa uchungaji wa mbwa, na sababu tunaamini kwamba Mbwa ni mmoja wa mnyama ambaye ni muhimu pia katika jamii zetu, katika familia zetu. Hivyo basi kuna umuhimu mkubwa sana, wa kuwafuga hawa wanyama kwa ajili ya ulinzi. Pia sambamba na hilo, tunapokuwa tunawafuga mbwa lazima pia tumhudumie, tumpatie chakula, pia tumpatie ulinzi, kwa sababu tunapomwachia mbwa anazura mtaani, ndio tunatokea shida kama hii hapo ya kuleta athari kwa binadamu wengine, kuwang'ata.
Kwamba wafugaji wote wa mbwa wapelekewe elimu ya kutosha. Pia serikali iweze kupambana pia katika matangazo mbalimbali au vipeperushi mbalimbali ili elimu iweze kuwafikia watu wote kwa kutosha, kwa sababu wafugaji ni wapo wengi sana. Kwamba kutokana na madhara ambayo yanatokea, tunaomba mbwa wawe wanafungiwa, wawe wana utaratibu maalum wa kufungiwa na sio kuacha mbwa ovyo ovyo. Ina maana kwamba mbwa tunajua ni walinzi pia, watu wengine wanatumia kama walinzi. Kwa hiyo wafunguliwe kile kipindi ambacho cha usiku ambacho tunaamini kuanzia mida ya saa 4 muda unakuwa umeenda, watu wote wanakuwa hapo katika makazi yao.
Kamera za UoI Digital zimefanikiwa kuwanasa mbwa waliokuwa wanatembea ovyo mitaani.
Ufugaji wa mbwa kiholela umezidi kuwa changamoto kubwa katika maeneo yetu, hivyo kupelekea hadi wengine kuweza kudhurika na hizo mbwa. Nikiripoti kutoka hapa TRM, ni mimi Alvin Maligo, UoI Digital.
Taarifa yake Alvin Maligo inatutamatishia katika yale yaliyojiri kitaifa. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Ayubu Amosi.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Waziri wa Ubunifu na Ujasiriamali kutoka Serikali ya Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa amewaomba wanafunzi kuhudhuria kesho katika ukumbi wa Sansiboko kwa lengo la kuonesha swala zima la ubunifu na ujasiriamali kwa wanafunzi kutoka taasisi ya AIESEC itakayoanza kesho saa 2 asubuhi hadi saa 9 jioni. UoI Digital imezungumza na waziri wa ujasiriamali na ubunifu wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, naye ameeleza juu ya swala zima la maonesho ya kesho ya ubunifu, kuwasisitiza wanafunzi wote kushiriki katika maonesho ya siku ya kesho.
Kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa waweze kuhudhuria kongamano au event ambayo imeandaliwa na AIESEC Tanzania ambayo itafanyika kesho ground floor na muda ni saa 2 asubuhi. Naweza kuwasihi wanafunzi kwamba wakija pale watajifunza mambo mengi ambayo yanahusiana na soft skills na career yao kiujumla. Kwa hiyo ukiangalia sisi ni wanafunzi tunahitaji tupate extra skills kutoka kwa yale tujifunzayo ambayo yatatusaidia sisi kwenda kufanya yale tunaenda kuyafanya. Kwa hiyo watakaposhiriki event ya kesho, na hakika watapata yaliyokuwa bora na ambayo yatawasaidia kwenye career yao wenyewe.
UoI Digital haikuishia hapo, iliwatafuta viongozi wa taasisi hiyo, nao wameomba wanafunzi wafike katika maonesho hayo. Lengo ni kuhakikisha kila mwanafunzi anakuwa mbunifu katika swala zima la maonesho hayo.
Kwa wanafunzi wa expect much, kwanza kuwa exposed in various opportunities ambazo zipo apart from studying in the university. Vitu gani vingine mwanafunzi anaweza akawa anajifunza wakati yupo chuoni, na pia ajiandae kwa ajili ya nini baada ya chuo. So kwa kesho kutakuwa na sisi AIESEC, pia kutakuwa na kampuni inaitwa Barrick. Kampuni itakuwa inatoa training ya soft skills, mwanafunzi anajiandaaje akiwa chuoni, training mbalimbali kama in terms of CV writing, mtu gani ajijaze as a student wakati yupo chuoni kuandaa experience zake, kuandaa CV yake, and also training.
Kuwakutanisha wanafunzi walioko vyuoni Na taasisi mbalimbali ambazo zinatoa nafasi za ajira au kuweza kuconnect na mataasisi ambayo yanaweza kukusaidia wewe uweze kujiajiri zaidi mwenyewe kwenye career yako. Kwa hiyo Career Fair ni program ambayo ni kubwa na ina manufaa makubwa kwa wanafunzi wote na wale ambao wamemaliza vyuo pia, lakini bado wanahitaji kuexplore na kujifunza zaidi kwenye area ya career zaidi ambazo wao wanazifanya.
Asante Ayubu Amosi kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Naam, mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa unaendelea kuhabarika kidigitali na UoI Digital. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa na tutakuwa naye Kokunura Joji.
Shirika la Wakimbizi Duniani UNHCR limeendelea kupata changamoto kubwa baada ya wakimbizi kuongezeka kutoka Sudani kutokana na mapigano ya kigaidi ya wenyewe kwa wenyewe yanayoendelea nchini humo. Shirika hilo limesema kuwa idadi inazidi kuwa kubwa zaidi eneo hilo lililopo mpakani mwa Sudani, mji wa Borota.
Shukrani sana Kokunura Joji kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na mwanamichezo wetu Gevas Patrick. Nikusihi endelea kusalia nasi.
Timu ya soka ya wanawake mkoani Iringa, Mkoa wa Queens, imeshuka daraja na kupelekea mkoa wa Iringa kusalia na mwakilishi mmoja katika msimu ujao wa ligi kuu ya soka ya wanawake ambaye ni Siasia Queens. Hii imetufanya kufika katika viwanja vya shule ya msingi Kigonzile, kiwanja ambacho huwa anatumia klabu ya Mkoa wa Queens kwa ajili ya mazoezi. UoI Digital imezungumza na benchi la ufundi ambalo limewakilishwa na kocha wa klabu hiyo Miraji Fundi, ambaye ameeleza mikakati yao kuelekea ligi daraja la kwanza ili kuweza kurejea tena katika ligi kuu ya Serengeti.
Changamoto zipo, ziko tofauti tofauti, lakini kikubwa, unajua mchezo wa mpira sasa hivi ni mchezo wa kuhitaji mahitaji na posho, mishahara ndio kitu muhimu kwa wachezaji ili waweze kujituma. Sasa kwa bahati mbaya kwenye timu yetu hii ilikuwa haikujipanga vizuri baada ya kutoka kwenye ligi daraja la kwanza, lakini naamini kwamba sisi kama benchi na viongozi wetu wote tumejifunza kwamba kitu gani kinahitajika kwenye ligi kuu. Kikubwa sana ni motisha, ndio kitu ambacho kimefanya mpaka timu ifikie hapa ilipo.
UoI Digital pia imezungumza na manahodha wote wawili wa kikosi cha Mkoa wa Queens, Catherine Lutego na Gladness Kiando, ambapo wameelezea changamoto zilizowakwamisha kusalia katika ligi hiyo ya Serengeti.
Sisi kama kikosi katika msimu unaokuja na imani tutakuwa ligi daraja ya kwanza na tutajipanga vizuri. Naamini sisi wote tuliopo hapa ndio tutakuwepo mwakani pia. Tukibaki hivi hivi najua tutaipandisha tena timu yetu. Tukuhamasishana, yani unammotivate wenzio kwa namna moja au nyingine tunaingia kucheza.
Kuzungumzia moja moja so vizuri kiivo, lakini mwelewe kwamba ni changamoto ni nyingi ambazo zimetupelekea mpaka sasa hizi tukawa kwenye hiyo hatua. Patia mashabiki wetu ni ushindi, ni kuchukua pointi 3 pale tunapokuwa na mechi yetu, lakini kwenye masuala mengine ni upande wa uongozi unawajibika na masuala mengine. Sisi kama kazi yetu mazoezi, ushindi tukiwa kwenye mechi, zawadi kubwa kwa mashabiki wetu.
Shukrani sana mwanamichezo wetu jezi nambari 5 mgongoni Gevas Patrick kwa kutupitisha viwanjani. Mtazamaji wa UoI Digital, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari. Kwa niaba ya chumba cha habari ni kushukuru mtazamaji kwa kuendelea kutuamini na nikusihi usikose kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa ifikapo saa 12 jioni. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yaani Facebook na Instagram @UoI Digital. Ulikuwa nami Samson Daudi. Kwa heri mpaka wakati mwingine. Asante kwa kuwa nasi na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa UoI Digital.